Basi haina shida ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana, sina cha kusema zaidi ya kusema mimi niombeni kuniombea tu, endeleeni kuniombea. Mimi sina cha kusema zaidi ya kusema endeleeni kuniombea ili na mimi niwe pamoja wenu.
Shikamoo.
Marhaba, mtoto mzuri, hujambo?
Jambo. Kwanza mmekaa kwenye mvua.
Tuko na ndugu yangu hapa tunateta kidogo.
Watumishi, mbona mnaangamia kwa kukosa maarifa?
Unamaanisha nini?
Je, mkiumwa ni jaribu la Mungu kwenu? Haya, bali.
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku. Kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu.
Odi.
Karibu, pita.
Asante.
Wow, karibu.
Nashukuru sana.
Karibu kae.
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante. Shalom.
Shalom mtu wa Mungu.
Jamani mpendwa, za siku nyingi.
Salama, karibu.
Nashukuru sana. Nimekuja kuwatembelea kwa sababu siku nyingi sana jamani.
Namshukuru Mungu mimi niko salama kiukweli.
Nashukuru, lakini pia nimekuja kumwona na mchungaji.
Oh, mchungaji.
Ndiyo.
Mchungaji yupo.
Anaendeleaje lakini?
Jamani, ndo tunakumbukana nyakati za matatizo tu. Ngoja nikakuitie.
Sawa.
Haya.
Haya.
Ayeye, ayayaya, ayeye. Lydia, Lydia.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, habari yako Lydia?
Salama kabisa baba.
Karibu.
Nashukuru sana. Unaendeleaje lakini?
Lydia, kusema kweli mama, Vidonda vinawasha nyi, vidonda vinawasha nyi. Na madaktari wabaya wamesema nisiwe ninakuna hivi, maana nikikuna hivi nasababisha tena hatari. Sasa muwasho unawasha unawasha, sasa kukuna ndo naogopa Lydia.
Jamani.
Lakini huko kanisani kunaendeleaje Lydia?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ndio.
Mpendwa hapa dada aliniambia unaumwa sana. Ikabidi sasa nije nikuone.
Lydia, nakumbuka Lydia mwanangu, naimba pale kanisani unaimbaga vizuri. Yaani nikikaaga huwa ninakukumbuka sana. Dada, unasemaje?
Haina shida kakaangu, wewe ndo kakaangu pekee. Kwa hiyo siwezi kukuacha ukiangamia. Ndio maana siku zote niko pamoja na wewe siku zote.
Asante dada.
Ndio kama unavyomuona kakaangu.
Jamani.
Kiukweli kakaangu aliumia sana.
Aisee.
Na hata hivyo pia madaktari wamesema apate mtu wa karibu sana. Awe karibu naye kwa sababu asijaribu hata kujikuna kwenye vidonda. Maana ataongeza tena tatizo.
Jamani.
Na hata hivyo namshukuru Mungu, dawa anaendelea kutumia na sasa hivi ndo kama unavyomuona ndo hivyo. Hata mke wake pia kamkimbia. Yaani hapa unavyoniona niko mimi na yeye. Kiukweli napitia wakati mgumu sana.
Aisee. Aisee.
Natamani hata yeye huyo mke wake angekuwepo tushirikiane kumuuguza kakaangu. Lakini kitu anachokifanya Sara kiukweli kwa kakaangu ni kitu ambacho kinaniumiza sana.
Aisee.
Tafanyaje sasa? Na niko peke yangu na huyu ndo kakaangu. Sina kaka mwingine. Huyu ndo kakaangu na mimi ndo dada yake.
Aisee.
Kwa hiyo siwezi kumtupa.
Lakini Lydia, inatakiwa ujue ya kwamba haya matatizo ambayo tunayaona haya tumeandikiwa sisi wanadamu. Maana mwanadamu yoyote aliyovaa mwili wa nyama huu, matatizo ni sehemu yake. Ndio maana hata neno la Mungu linasema ya kwamba hata waacha mjaribiwe kupita vile muwezavyo, pamoja na lile jaribu basi Mungu atafanya na mlango wa kutokea. Kwa tutapita nyakati tutaumwa, lakini kuna mlango wa afya. Tutapita nyakati hatuna fedha, lakini ni mlango wa utajiri. Tutapita nyakati tutaona mikosi, lakini kumbe mbele kuna mlango wa bahati. Kwa unajifunza kwamba Lydia, haya yote imeandikiwa tupite, na tutapita, hatutaungua. Japo nimeungua sura ila sura inawasha Lydia.
Aisee. Lakini baba, chanzo ni nini mpaka imefikia hiyo hatua?
Sala,
Muuaji mkubwa wewe.
Sala,
Kilichokuleta kitu gani?
dada, mke wangu Sala,
Kwa hiyo kama ni Sara,
Sala, dada Sala,
yaani huyu mwanamke sijui, wewe rudi rudi.
dada Sala, dada, mke wangu Sala,
Wewe huyu muone. Kwa hiyo kama mke wako, yaani mwanamke ambaye alikuacha wewe hebu rudi kwanza.
Sala,
Rudi, rudi hapa. Rudi hapa. Hivi kaka, kati ya mgeni na Sara nani ana umuhimu? Eh? Mgeni wote amefunga safari huko alikotoka, amekuja kukuona wewe, hajaja kumuona Sara. Wewe unataka kutoka hapa kwenda kumuona Sara. Sara kazi gani?
dada, huyu na Sala, nani wa muhimu kwangu?
Jamani. Mgeni ndo ana umuhimu kuliko wewe Sara wako. Huyo Sara alikuwa hapo hapo. Eh? Wakati wewe unaumwa kwa mahututi hospitali, nilikuwa mimi na si Sara. Sasa hivi una kazi Sara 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 nini wewe? Huyo Sara kakupa nini? Wewe.
Dada, niache Sala.
Jamani. Kaka. Kwani wewe kakangu una nini jamani? Huyu Sara yani akija tu humu ndani jamani, yani kila kitu kinaharibika. Huyu Sara sijui ana nini? Wako mwana azimwe. Kwani wewe Sara si ungebaki huko huko jamani? Samani.
Usijali. Usijali kabisa mpenzi.
Samani sana.
Usijali.
Mke wangu Sala. Mke wangu mwenzio naumwa. Sala, Sala mke wangu, nimefurahi kukuona, ila naumwa. Sala, naumwa.
Oh, pole.
Asante mke wangu. Mke wangu, daktari alisema huku usoni nisiguse, kuna washa. Kuna washa ujue.
Oh. Alisema kwamba vinawasha sana.
Huku usoni alisema nisiwe na pakuna hivi ili nipone kwa haraka, kwa sababu panawasha ujue.
Ndo kama unavyomuona. Yaani mchungaji yani akimuona huyo Sara kama sijui ameona kitu gani jamani. Naomba nisamehe sana.
Usijali kabisa, kuwa na amani.
Kiukweli nashindwa kujizuia.
Ndiyo.
Ukizingatia na Sara mwenyewe alimkimbia.
Ndiyo.
Kwa hiyo wananipa wakati mgumu sana.
Aisee.
Kwa hivyo naomba unisamehe sana kwa haya yalotokea.
Usijali. Kuwa na amani kabisa na usiogope. Na yote utashinda.
Amina.
Sawa.
Amina.
Na Mungu atamsaidia kaka yako, atapona na atakuwa sawa.
Nashukuru sana.
Asante.
Ila tu naomba nikuombe kitu kimoja.
Ndiyo.
Naomba umuombe sana kakaangu.
Usijali.
Natamani arudi kwenye nafasi yake aliyokuwa nayo mwanzo.
Ndiyo.
Kiukweli sipendezwi kabisa nikimuona jinsi alivyo.
Aisee.
Kwa hiyo naomba msaada sana kumuombea. Hata ikiwezekana fungeni kwa ajili ya kakaangu, kwa sababu yeye ndo ninayemtegemea.
Ndiyo. Kabisa, usijali juu ya hilo. Mimi nipende tu kukutia moyo, usiogope. Haya yote utashinda na utakuwa zaidi ya kushinda, utakuwa juu zaidi. Sawa?
Amina.
Basi mimi naomba nikuache niondoke.
Haya.
Mungu azidi kuwasaidia zaidi.
Amina.
Haya.
Karibu tena.
Nashukuru sana.
Sawa, lakini nakuomba kitu kimoja.
Ndiyo.
Muombeeni sana mchungaji wenu, yupo katika hali ngumu sana, anaupitia wakati mgumu mno.
Tutamwombea dada. Yaani hata mimi nimeona tutamwombea. Naomba nisiwe mkaaji sana. Kwa heri.
Aya, bye.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Haya.
Si umesema vinawasha? Si vinawasha?
Sala.
Si vinawasha? Ibrahim, vinawasha haviwashi?
Vinawasha.
Vinawasha. Sasa ngoja nikukule.
Sala unabonya. Sala, Sala, Sala mama. Dada.
Mbavu wewe. Nilimwambia mimi jamani. Ona sasa kinachomtokea. Kaa hapa na mimi, mimi ndo ndugu yako. Ona. Piga. Pigwa. Hata mimi sitaki hata kukutetea, pigwa kabisa.
Naomba usinizoee kabisa. Si una dada yako ambaye anakuuguza hapa? Nisingerudi hapo ulikuwa unategemea na kae na yeye huko ndani. Tusisumbuane. Nimekuja kwa jambo langu. Sijaja kwa ajili yako wala huyo ndugu yako hapo. Nimekuja kwa mambo yangu binafsi. Kwa naomba tusisumbuane, tusiharibiane ratiba. Mimi na wewe na ratiba nyingine kabisa. Kwa hiyo Ibrahim, naomba usiniharibie siku.
Yaani sasa hivi hapo umetoka, ulikuwa hoi bin tabani. Mimi dada yako tena nakuchukua mimi na kutetea. Wewe unaonekana michizi, zumbukuku, taira. Mnyoshe huyo.
Baki na wewe midonda yako hapo.
Sala, nakupenda mke wangu.
Ibrahim, nikutakia kuugua kwema. Yaani muda wa mimi kuendelea kukaa hapa na wewe kwa sasa hivi ukiwa na hiyo hali siwezi. Sawa eh? Labda nitakufikiria kama utapona pona kidogo ndio naweza nikarudi humu ndani. Lakini kwa hiyo hali yako ulikopo nayo, kwanza naona hata kinyaa kulala na mgonjwa wa design hii. Hivi unajua kama vidonda vyako vinatoa harufu wewe? Unajua eh? Hivi vidonda vinatoa harufu, Ibrahim, ni unanuka. Kwa hiyo siwezi kukaa sehemu ambayo natoa harufu. Siwezi kulala mimi kwa amani. Kwa pale ambapo utakapopona na siku ambapo hivyo vidonda vitakavyokoma kutoa harufu ndio utaniona humu ndani. Lakini kwa sasa hivi nikwambie kwamba hivi huyo dada yako aliyekuja hapo kwa ajili yako ndio atakusaidia kwa haya matatizo yako. Lakini sio mimi. Kwa heri.
Sala.
Baby,
Sala.
wewe ndio nipe taratibu, usiniache baby, baby, mapenzi yako
Dada muuguzaji,
nayataka taratibu.
sina mengi sana ya kuongea. Nimekuja kukuaga. Naona hii nyumba ina wagonjwa wengi sana. Ukizingatia kaka yako huko huko ndani anahangaika na uso wake, alafu kuna wewe hapo una ugonjwa wa akili. Kwa hiyo sio vitu vyangu, na sijazoea kukaa nyumba ambayo imetawaliwa na wagonjwa. Kwa kuwa hii mikono yangu haijaumbwa kuja kulea wagonjwa. Halafu kama mkipona ndo mtaniona mimi nikirejea kwenye hii nyumba. Kwa kuwa sitotamani kuona tena mkiendelea kuhangaika hangaika na hivyo vigonjwa gonjwa vyenu. Nafikiri mpaka nitakaporudi wote mtakuwa mko sawa. Takie pole kwa kuwa mgonjwa wa akili. Alafu pia pole kwa kuguza mgonjwa wa uso. Chao. Chao.
Kwenda bwana wewe, anayekutaka nani humu ndani? Mtu mwenyewe yaani sijui hata likoje hili. Yaani asimuuguze mumeo, ana kazi ya kuondoka ondoka tu. Huyu mwanamke ana nini huyu?
Lele lile lele lile. Oh oh. Mama. Hasira za nini we mama? Hasira za nini we mama? Wataka kuniua bule mama. Wataka kuniua bule mama. Yule si wako nami si wangu. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema hasira za nini we mama? Wataka kuniua bule mama, mama.
Kaka, utakuwa hivyo mpaka lini?
Dada, mimi na makosa.
Hapana.
Mimi na makosa.
Hauna makosa kakaangu.
Mtu anaachwa bila makosa. Naachwa bila makosa.
Ndo kashaamua kukuacha. Mwache aende. Lakini ndo kashaamua kukuacha. Kubaliana tu na hali. Alafu isitoshe yeye ndo kakusababishia haya yote. Ni heri hata angekuacha ukiwa mzima.
Sasa dada,
Lakini amekuacha na makovu.
Dada, mimi si nilimsamehe kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu. Sasa mimi nina makosa?
Hapana, una makosa.
Dada, mimi na makosa.
Hapana kakaangu.
Sasa kama sina makosa, kwa nini nahukumiwa?
Sikia nikwambie kakaangu. Mtu akikuacha, kubali kuachwa. Mwache aende. Achana naye. Atakupa maumivu kila siku. Likitoka hili linaingia lile, likitoka hili linaingia lile. Hujachoka tu kakaangu? Kuwa na mahusiano ambayo huna amani, huna raha. Yaani wewe ni kila siku ni mtu wa kulalamika na kulia.
Sasa
Jipe muda sasa hivi. Kwa sasa hivi jipe muda. Focus na mwili wako, focus na mambo yako. Achana naye. Wakazi gani? Mtu hakujali, hakuheshimu, dharau, nini?
Makosa yangu ni mimi kujitoa.
Ndiyo. Kujitoa kwako ndo kumesababisha yote haya. Alafu kitu kingine, Sara wewe hakupendi. Angekuwa anakupenda, asingekufanyia haya yote anayekufanyia. Kama sasa hivi hayupo na wala hana mpango na wewe. Yaani kiufupi hakutaki hata kukuona. Na majibu yake alosema kwa mujibu wake yeye, sisi mpaka tutakapopona. Kwa maana hiyo mimi nina utindio wa ubongo, wewe una utindio wa sura. Yaani wewe sura yako mbaya. Aisha kuweka makovu ndo anakuona mbaya.
Wewe dada unaumwa na wewe?
Ndo mujibu wa Dr. Sara kwamba mimi naumwa.
Dada, kwani mimi sina nyota ya mapenzi?
Oh. Huna nyota ndiyo kakaangu. Cha kuzingatia tu sasa hivi, kunywa uji ili uweze kupata.
Sina nyota.
Ndiyo. Inabidi unywe uji ili upate kunywa dawa. Mambo ya mapenzi wewe yashakushinda kaka. Sasa ndo unywe uji jamani, usiwe hivyo. Unakumbuka kipindi kile unataka kuoa? Niliwaambia kabisa nyumba, yani kwa kina Sara familia yao ni familia tata sana, ni familia ambayo hawajali, hawana utu, hawamchi Mungu, So watu wa dini, lakini nyie mkalazimisha. Unaona sasa yanayotokea.
Dada.
Hii si adhabu sasa uliokuwa nayo.
Dada.
Oh.
Dada. Inaumiza moyo. Inaumiza moyo. Ninakula ili niwe na nguvu. Halafu nguvu ambayo niwe nayo, halafu moyo unaumia. Dada, ni afadhali ungejiongeza. Kwani hichi chakula ungeniwekea tu hata sumu nife kuliko mimi kuwa hai. Inaumiza.
Yaani kwa hiyo sasa hivi unamuona huyo Sara ni wa muhimu sana kuliko sisi ndugu zako. Just imagine, yani humwazi hata mama yako.
Uwazi uniwazi nini? Unamwaza Sara. Kwa hiyo Sara sasa hivi ndo amekuwa ndo ndugu yako. Sisi hatuna thamani. Kwa hiyo unategemea mimi naweza nikakuwekea sumu wewe ukafa? Eh? Kwani wewe una nini wewe?
Unaninywesha uji, lakini naona kama uji nao unaenda unanitonesha tu moyo. Mimi pona yangu nikimwona tu Sara hivi hapo mimi napataga fahari ya moyo na kujiona ni mwanaume kati ya wanaume. Dada mimi na upendo. Dada mimi na upendo. Dada mimi na upendo.
Huyo Sara unayempenda yuko wapi sasa hivi? Eh? Wewe mbona unapenda kunikera wewe?
Mimi nimevurugwa.
Kwa hiyo kama umevurugwa, tukufanyaje?
Nimevurugwa na mahaba. Toa uji dada. Dada niweke sumu.
Wewe tutagombana ujue. Yaani mimi siwezi kukuwekea sumu, wewe ni kakaangu, alafu huyo Sara kashaondoka. Yuko wapi sasa? Wewe unamwona huyo Sara? Mimi sina kupikia na kuangalia kwa kila hali. Yaani mimi najitahidi kujitoa kakaangu, lakini wewe ndio kwanza, yaani kila ukija unamwaza Sara tu. Yaani mimi nimechoka jamani, nimechoka. Unywe basi ama uji utajua mwenyewe. Unywe, usinywe utajua mwenyewe. Na sikulishi kwa sikiliza, sitakupikia tena. Na uji unywe uishi. Yaani mtu unampambania lakini lenyewe hatalioni.
Unanizaba. Unanizaba na kunizaba. Mimi Sara simwachi hata mnywe. Chukua kisu nichome chui nife.
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku. Kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu. Mama mchungaji mdomo kama upanga wa chuma, akiamka asubuhi anaanza lawama bila huruma. Waumini wakija karibu, watakatifu wa Bwana, lakini ndani ya nyumba ni vita kila kona. Mchungaji anahubiri juu ya amani na upendo, lakini moyo wake umejaa majeraha na majonzi ya ndani mno. Nyumba imebeba siri nzito, kicheko cha nje ndani, machozi yapo fito. Watoto wananyamaza wakisikia sauti kali, mapenzi yamechoka kama taa iliyokufa mbali. Nyumba ya mchungaji, moto hauzimiki. Mama mchungaji akiongea, kila moyo unatikisiki. Kanisani haleluya, nyumbani ni machozi. Maneno yake yanauma kuliko visu vya watesi. Nyumba ya mchungaji.